Jumuiya ya kuhifadhisha Qur'an kina mama watu wazima iliyokuwepo Fuoni Michenzani Zanzibar imeandaa mashindano ya kitaifa ya kuhifadhisha Qur'an kwa njia ya tashjia na tahfidh, juzu 5, juzu 10, 15, 20, 25 na 30, ikiwa ni katika kukisoma na kukitukuza kitabu hicho cha Qur'an. Akizungumza mmoja ya washindi walioshiriki katika mashindano hayo amesema amefurahishwa na matokeo aliyoyapata kutokana na jitihada na kudra za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mimi nimepokea vizuri, namshukuru Allah kwa sababu kila kitu Allah ndiye anaopanga. Unataka wewe upate wa mwanzo, lakini Allah akikupangia utokee watatu, utaipata watatu. Kwa hivyo inaangaliwa na jitihada yako mwenyewe, pia Allah anaangalia. Kwa hivyo inawezekana mimi jitihada yangu ilikuwa ni ndogo, lakini wenzangu walijipinda zaidi. Kwa hivyo Allah naye pia amepanga.
Nao watayarishaji wa mashindano hayo akiwemo na mmoja ya wazazi wamewataka waumini kuwa na mashirikiano na mashikamano ya pamoja ili kuwalea watoto wetu katika maadili mema.
Dini ni mshikamano kina mama, bila ya mshikamano hatuwezi kufika, na sio dini, hata dunia. Tukiwa tunashindwa kuwa na mshikamano, hatuwezi kufika sehemu na malengo ambayo tunayahitaji hatuwezi kuyapata.
Tunatakiwa tuisome Qurani tukiwa hali yoyote, tukiwa tuna miaka 20, 40 mpaka 50 mpaka 60. Kwa hiyo tunatakiwa tukisome kitabu cha Allah, wala mtu asiseme meshakuwa mtu mzima. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesoma Qurani ana miaka 40. Kwa hivyo na sisi bado, hata kama tuna umri gani, wakati tuna akili timamu, hatujakuwa hatuna akili, akili zetu bado zinafanya kazi, basi tunatakiwa tukisome kitabu cha Allah na vile vile tukihifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mtazamaji wa KHD Online TV, bila shaka utakuwa umejifunza juu ya yale uliyoyaona kupitia video hii. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare. Khairat Nassor, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.